Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Na naendelea kusemesha ile kanuni ya kwamba fedha imejificha kwenye muda na fursa. Fursa unazotafuta zimefichwa kwenye muda, au kusudi lako limefichwa kwenye muda. Kwa sharti ujue utimilifu wa wakati ili uweze kufanya jambo ndani ya muda, kama vile ambavyo nikusemesha jana, wale wana wa Isakari walikuwa wamepewa kuwaambia wana wa Israeli akili za kujua nyakati na nini iwapasayo kufanya ndani ya wakati. Na wewe ndivyo ilivyo, unahitaji kujua wakati unaoishi ndani yake, ili wakati ukusemeshe nini unatakiwa kufanya, na unapokusemesha utii na ufuate, vinginevyo utapishana na fursa, utapishana na fursa ambazo Mungu amekupa. Nataka nikupe mifano kadhaa leo ambayo inasisitiza jambo hili la kufanya kitu kwa wakati au kufanya jambo sahihi ndani ya muda sahihi. Kufanikiwa kwako kumefungwa kwenye kufanya jambo sahihi ndani ya muda sahihi. Kufanya jambo sahihi ndani ya muda sahihi. Hakikisha unashika hili. Ukifanya jambo sahihi nje ya muda sahihi, hilo jambo ni dhambi. Umefanya nje ya muda na inaweza lisiwe na thamani. Na vile vile usipofanya jambo sahihi, muda sahihi ukakupita, umepishana na kusudi la Mungu na unaweza ukawa na upotevu, inaweza isiwe na baraka kwako. Ili uwe na baraka, mafanikio ya kiuchumi, jifunze kufanya jambo sahihi ndani ya muda sahihi. Nikupe mifano kadhaa ambayo inaeleza hili jambo. Nikupe mifano kadhaa ili nalolieleza hili jambo ambalo linaonyesha ile kanuni ambayo tumesoma kwenye Mhubiri ya kwamba fursa inakuja ndani ya wakati. Biblia inasema maana fursa na wakati inawapata wote. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo wakati unatakiwa ukupate na fursa ikupate kwa muda ili uweze kuwa na mafanikio. Sio kushindana sana, sio kupiga mbio sana, ujue nyakati na fursa zinazokupata kufanya, na baraka imefungwa hapo. Ngoja nikupe mifano michache ambayo pengine itakufanya unielewe zaidi. Mfano wa kwanza nataka nikupe ni mfano wa Yesu kupakwa malhamu huko Bethania. Na unakumbuka alipakwa malhamu na kina Maria Magdalena walitoka kwenda kumpaka Yesu manukato siku ya kwanza ya juma. Kuna mwanamke aliyempaka malhamu kule Bethania, lakini kina Maria Magdalena nao walitoka siku ya kwanza ya juma kwenda kumpaka Yesu malhamu. Angalia mfano. Marko sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Marko 14 3 hadi 9 inasema huyu mwanamke naye alipokuwa Bethania nyumbani kwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha malhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akamimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza malhamu namna hii? Maana malhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Angalia jibu la Yesu. Alikuja na kibweta akakivunja, akampaka malhamu nyingi yenye thamani nyingi, Biblia inasisitiza, kichwani. Watu wakakasirika wakasema, ungeuza uwape maskini. Angalia jibu la Yesu. Yesu akajibu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Alafu anasema ametenda kazi njema, maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendalo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Angalia, anaoanisha kile kitendo cha kupakwa malhamu na muda, fursa fulani ya muda. Anasema maskini mnao siku zote, mnaweza kuwatendea, mimi hamnami siku zote. Maanake Yesu anatuambia huyu amegundua muda, nyakati sahihi za kufanya hili tendo sahihi. Angalia mstari wa 8, anasema ametenda alivyoweza. Angalia, anasema ametangulia kuupaka mwili wangu malhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kuwa kumbukumbu lake. Umeona hili jambo? Huyu mama aligundua nyakati ambazo Yesu alikuwa anapitia, alikuwa anauendea msalaba. Na ili auendee msalaba alihitaji kupakwa wakfu, kuwekwa wakfu kwa mafuta.
Ndicho yule mama alichokifanya, akaenda akampaka marhamu kichwani, upako ni kumpaka wakfu, kumweka wakfu kwa kichwa. Mstari wa 8 anasema ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Maana yake ameandaa shughuli iliyoko mbele yangu, ambayo wote nyinyi mlioko hapa hamkuona hilo, hamkujua ya majira. Hii sio majira ya kuuza vitu na kuwapa maskini, wala si swala la marhamu kupoteza thamani. Hili ni swala la kifo na maziko yangu. Kwa hiyo akamwambia kokote injili itakakohubiriwa, ile alilofanya huyu mwanamke litakumbukwa. Sasa angalia, akina Magdalena, Mariamu Magdalena waliokuwa rafiki wa Yesu walifanya tendo lile lile ambalo huyu mwanamke alilifanya, lakini nje ya muda. Sura ya 16 Injili ya Marko mstari wa kwanza hadi wa 6 inasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia mle kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi meupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Akawaambia, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Umeona? Wote walitaka kumpaka Yesu mafuta. Huyu mama mwanamke mmoja ambaye hatakuwa mwanafunzi alisikiliza ndani, akajua nyakati, akaenda akampaka mafuta, akamweka wakfu kwa ajili ya kifo na maziko. Ilitakiwa ile tendo lifanyike kabla hajafa. Akina Mariamu Magdalena walisubiri mpaka siku ya kwanza ya juma, ameshasulubiwa, amekufa, ameweka kaburini, wakanunua mafuta naamini nayo ya thamani nyingi, wakaenda nayo ili wampake, wakakuta hayupo, amekwisha kufufuka. Tendo jema nje ya muda. Tendo jema nje ya muda. Nataka uone hapa mambo kama mawili matatu. Jambo la kwanza, swala la kumpaka Yesu mafuta lilikuwa muhimu kwa zile nyakati. Ilikuwa ni kitu kinatakiwa kwenye zile nyakati kwa kuandaliwa kwa maziko yake. Ndio maana mwanamke na akina Mariamu Magdalena wote walinunua, waliona huo umuhimu na kununua mafuta kwenda kuupaka mwili wa Kristo. Wote waliona. Ilikuwa ni nyakati hizo za mateso. Jambo la pili, kilichofunga thamani ya kile kitendo cha kupaka mafuta ilikuwa muda, ilikuwa muda, ilikuwa muda. Sio mafuta yenyewe au thamani ya mafuta, ilikuwa muda ambao unatakiwa Yesu apakwe yale mafuta. Yule mwanamke aligundua hizo nyakati, akaenda akapaka mafuta kabla ya kufa kwa Yesu, na Yesu akasema ameuandaa mwili wangu kwa maziko. Kina Mariamu Magdalena walikwenda kupaka baada ya kufa, walitaka wakampake mafuta na yalikuwa hayahitajiki. Kwa hiyo japokuwa inawezekana walinunua kwa thamani kubwa, walikuwa wamepoteza fedha yao. Nyakati zinaamua uthamani wa tendo unalolifanya. Jambo la tatu, unaona wote walifanya jambo sahihi kutaka mwili wa Yesu kupakwa mafuta, lakini wakati wa kupaka mafuta ule mwili uliamua thamani ya kile kitendo kama ambavyo nimekwisha kukuambia. Kwa hiyo kufanikiwa kwako kiuchumi pia kunakuja kwa kufanya kitendo sahihi ndani ya wakati sahihi. Huyu mama alipaka mafuta, wakamdhihaki, wakasema yauzwe wapewe maskini. Yesu akamwambia mwacheni, amefanya jambo sahihi kuandaa mwili wangu kwa maziko. Akina Mariamu waliokuwa wanafunzi wakafanya tendo lile lile nje ya muda. Walipoteza hela yao, mafuta nayo pia hayakuwa na kazi kwa sababu Yesu hakuwepo, na baraka ikaenda kwa yule mwanamke kwa sababu alisikiliza muda na akafanya tendo ndani ya muda. Jifunze kufanya tendo sahihi ndani ya muda sahihi. Mungu anapokusemesha fanya. Ukifikiri fikiri sana na kusita sita, ukaja kufanya baada ya siku mbili tatu, pengine umefanya nje ya muda na umepishana na fursa. Mungu akujalie kuona na kutenda mambo sahihi kwa wakati sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.